Tunaendelea pale ambako tumeishia. Ni saa nzuri ya kuendelea na Dr. Eli. Chukua peni na karatasi alafu tuweze kujifunza zaidi, tuweze kuendelea.
Asante. Well, karibu Brother Sisali, mwanangu Evans, karibu Brother Jimmy.
Thank you.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tayari tunasisitiza codes za kutumia ili ujenge humility, unyenyekevu, kwa maana ya utakaso na utakatifu. Utakatifu haswa, brothers Jimmy and Sesali, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, utakatifu ambao watu wanafunga chakula na kadhalika, utakuta dhambi ambazo unazikwepa zile zile zinarudi. Utakuta mambo yale ambayo unaona kwamba hapa nifungie chakula kabisa, nijipe nidhamu, ndio hapo hapo unapoangukia. Tatizo sio katika juhudi za kutumia nguvu zako, sio kwa nguvu zetu, bali kwa neema yake. Neema hiyo inatembea vyema pale ambapo tuko humble. Mnyenyekevu anawaka rangi nyeupe, anapata kibali popote aendapo. Leo tunaona hadi watu kufunga chakula, kuombewa ili apate kibali, anadai ana roho ya kukataliwa, pepo la kukataliwa. Kumbe unyenyekevu tu ndio unahitajika. Jalala watu wanalikwepa. Ukiwa nyuma ya gari ya jalala unabeba taka, harufu itakao kuingilia pale, utajitahidi umpige overtake, lakini endapo utakuwa nyuma, harufu itakuwa nawe, kwa sababu wewe upepo unakurudia wewe. Kwa hiyo mkao wako maishani una determine maisha gani unayaishi. So ndugu mtazamaji, tunaposema unyenyekevu, tulisema vigezo maalum wiki iliyopita, hatutarudi sana, tunaanza leo. Tunaendelea hapa kusema opposite yake, opposite kwa humility. Kwanza tulete mwanga kuelewa mawazo yanavyotembea. Mtu mnyenyekevu mawazo yake yanatembea vizuri. Mnyenyekevu hawezi kuwa na stressful life. Mnyenyekevu hawezi kuwa depressed. Maanake mnyenyekevu ni vigumu awe na pressure ya aina yoyote. Mnyenyekevu ni yule ambaye yuko katika temperament inayoitwa calmness. Yuko calm, yuko composed, maanake yuko in control. Kwa lugha nyingine, mnyenyekevu yuko in tune. Kama ni guitar, maanake yeye amechuniwa ipasavyo, nyuzi zote ziko sawa, kazi kwa mpigaji tu. Mnyenyekevu ni yule ambaye watu wakiwa wanalalamikia magonjwa ambayo yanasababishwa na kisaikolojia, yeye hahusiki kwa magonjwa hayo ambayo tunaita psychosomatic disease. Na kwa ulimwengu wa sasa, asilimia kubwa kati yetu psychosomatic disease zinatawala maisha ya watu. Tuna pressure ya kila aina. Hebu angalia, utaona zamani watu walikuwa wanauza kanda, wanamuziki. Sasa hivi ni nadra, inakuwa changamoto kwa sababu unatoa hivi imeshapita mtandaoni, watu wanapitisha mtandaoni, lakini entertainment bado iko top. Wanamuziki ambao wamefaulu katika fani yao ni matajiri, kwa sababu dunia inahitaji entertainment, kisa watu hawana hali tulivu maishani mwao, inabidi achangamshwe kidogo, kwani akitulia ni balaa. Ni sawa na gari kuukuu, ukifunga mziki mkubwa umepona. Kelele ya mziki usikii kelele tena ku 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 ku, yani wewe na mziki tu. Ndio maisha tunaokwenda nayo. Tunahitaji entertainment distraction kwa asilimia kubwa, ili tufute vurugu iliyopo maishani mwetu, kwani pakitulia tu, yani hali ni tete. Kumbe maisha inabidi hali iwe pakitulia ndo penyewe. Mtoto aliyezaliwa anaashiria asili, mfumo wa maisha yenyewe ipasavyo. Analala takriban masaa saa 17, saa 18 kwa siku. Ina maana restful state ndio hali ya maisha haswa. Ndio maana hata ufalme wa mbinguni ni kupumzika, ni siku ya saba. Ndugu mtazamaji, dunia hii tunaishi siku sita tu, siku ya saba ni mapumziko. Tutaongelea siku nyingine.
Kwani kuna watu wengine hadi leo wako mwanzo tu, hawajaanza siku ya kwanza. Yaani yuko formless and empty, ana utupu na ukiwa na giza limetawala, roho ya Bwana na hover over the waters. Sawa. Na day one hakuna, kwa sababu siku ya kwanza ni siku ya nuru. Ndio maana katika siku utaona nuru, ndo siku yako nambari 1 maishani. Na wanadamu wanatafuta hiyo, hata sect zinazotoka nyingi nyingi za dini za sect tofauti, utakuta watu wanaleta kitu fulani kama innovation, kama idea mpya. Watu wanajitafuta mno ili wapate mwanga. Bahati mbaya kule unapotafuta mwanga unapewa tochi inaunguza na nyumba yako wakati inaisha. Maisha yako yanaungua. Day number 1 ni day of light. Let there be light, and there was light. That's day one. Mtu ambaye hujapata mwanga, hujaona mwanga maishani mwako, in other words, hujawa enlightened, maisha yako bado yatakuwa na utupu na ukiwa, na roho ya Mungu natulia juu ya maji, alafu giza ndio tawala. Tuzingatie haya, ni sehemu ya kuweka pia mwanga. Mawazo yanatulia katika mwenendo wa yule mtu ambaye ni mnyenyekevu. Tumeshasema vigezo vya kuweka ili uwe mnyenyekevu. Ni rahisi kuandika, lakini zingatia pia. Ili tupate mwanga vyema, inabidi tuelewe pia kinyume chake, kiburi, kujikweza. Maandiko yanasema Mungu anawapinga wajikwezao. Leo tujifunze kidogo kisaikolojia, tabia hizo za kujikweza zimetokea wapi na zinatembea tembeaje? Mtu anayejikweza alafu ana kiburi, anakuwa pompous, anakuwa boasting about everything, hata vile ambavyo hana, anajikweza. Maanake yule anayejipa makuu, anayejiweka mkao wa ukuu, wengine wawe chini yake. Anayejikweza ni yule ambaye ana asili fulani ambao ni kirusi. Wanadamu wengi tuko hapo, lakini hatujui. Ili unyenyekee, inabidi uelewe kujikweza kuna kwendaje. Ukishatemi ile hali ya kujikweza, unapata uhuru katika unyenyekevu moja kwa moja. Asiyekufa yuko hai, aliye hai hajafa. Asiye hai amekufa, aliye hai asiye hai amekufa, asiyekufa yu hai. Kama una kiburi uko humble. Kama ujikwezi wewe ni mnyenyekevu. Maanake ni opposite.
Yes.
Ili uelewe vyema inabidi uangalie reflection yake. Ndio maana uelewa wa mema ni kwa mabaya. Mabaya muhimu mno ili mema yapate kueleweka.
Mm. Yes.
Tutaiweka mwanga hapa tunavyokwenda katika hadi tufikie tarakimu ya hatua dimension yetu ya mwisho.
Mm.
Tutaiongelea pia vizuri tofauti kati ya mema na mabaya. Ndugu zangu, watu wengi mno tumepotoshana miaka nenda rudi. Kuna neno bad na kuna neno evil, zote zinatafsiriwa baya.
Mm.
Kuzidisha chumvi kwenye chakula ni bad, lakini sio evil.
Mm. Mm. Mm.
It's not good.
Evil ipo kwenye intent, good ipo kwenye intent. Kinachofanya good kuwa good ni intent. Kinachofanya evil kuwa evil ni intent. Kwa hiyo unaweza ukafanya jambo ambalo ni jema lakini ni evil. Jina gani tunalo tukatafuta haswa?
Awful.
Ovu.
Evil ni ovu.
Ovu. Okay, lakini maandiko yanasema mema na mabaya. Wanatafsiri evil, nani evil pia mbaya. Kumbe ni ovu. Lakini I don't think so. Hovu ni tofauti. Hovu inapata, iko kwenye klasi hiyo hiyo, lakini itapata uhovu ipo imeinuka kwenye intent. Yeah. Maanake kwa tafsiri
Nia ovu.
Kwa tafsiri,
Inaweza kaenda hivyo, inaweza kawa hofu.
lakini sio maana halisi.
Kwa maana hiyo tunaokwenda tunakwenda na tunasema baya, watu wanazoea kusema baya, mtu mbaya. Unaposema mtu mbaya, ndugu, uwe makini. Asilimia kubwa ya watu wanaotafsiri, wanaotawala dunia hii, ukiwatafsiri moja kwa moja utasema ni wabaya, in the obvious. Watu walioanzisha movement ya atheism, wanaosema Mungu hayupo, walielewa vibaya mema, wema wa Mungu. Walizani Mungu akiwa na wewe utakufa. Wakati wakina Paulo walikufa, wa Petro walikufa. Dunia hii sio makao milele. Ndio tulisema code ni kusema niko hapa kwa muda kutimiza, na niko hapa kwa muda kutekeleza na kuwa mfano wa kuigwa. Maana yake mtu yeyote anayeanza kuishi vyema ni yule ambaye anaelewa kwamba alizaliwa kwa nini.
Mm-hmm.
You see?
Yes.
Leo tuna celebrate birthday parties. Una siku inafika birthday, my anniversary, siku yangu nilizaliwa, unasherehekea, lakini why ulizaliwa kwa nini? Wengi hatuna habari hiyo. Kumbe maisha yanaanza haswa. Mungu akasema, akisema na iwe nuru. Ukianza kupata uelewa, ndo siku ya kwanza maishani mwako. Jana na leo si ni masaa yale ya saa zile zile. Tofauti kwa wapi? Unafikiri tofauti kwa sababu umevaa tofauti? Dunia haikusomi hivyo. Universe, ulimwengu na kusoma kwa usawa wa mwanga unaopata. Ndio maana watu wengi tunaowajua leo hii, ukisema Samuel Sesali utafikiria huyu tu aliyekaa kushoto kwangu moja kwa moja. Ukisema Jimmy unaangalia huku. Why? Kwa sababu wameishafanya kazi fulani zinazowapa jina, na kazi yenyewe inawadai mwanga. Hata Chomoza hii tunakwenda kwa usawa wa mwanga. Mwanga usipotosha, show haitakuwa na impact katika dunia hii. Tunafundisha vizuri, lakini impact hakuna, kwa sababu hatupati mwanga. Nini kifanyike haswa? Innovation ni mwanga, yani mtu unakwenda kwa usawa wa mwanga, lakini still ni day one. Ukielewa cha kufanya, ukielewa ulivyo, ukijiona ipasavyo, ni vigumu kujikwaa. Ndio nakuwa na uhakika. Mwenye uhakika ndio mwenye haki. Na watu wanakwenda mahakamani wanazozana. Wewe kama una haki, kwa nini unazozana? Maanake una uhakika.
Ah, Dokta bwana.
Ndio maisha.
Mtu anaweza kafikisha miaka 30 hajaishi day one.
50, 60, 70, 80, 90 hadi 100 anakufa hajaishi day one.
Jesus.
Toka mtaani soma tu. Yaani tangia aanze kuwepo dunia hii yuko bado mwanzoni. Hapo mwanzo kulikuwa Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Formless
Nchi ilikuwa na utupu na ukiwa.
na
Malizia pale. Roho ya Mungu ilikuwa
juu
Juu ya maji.
juu ya uso wa maji na giza lilitawala.
Mm. Mm.
Day one bado. Asilimia kubwa ya watu tulioko hapa hatujaanza kuishi siku ya kwanza tu ya maisha yetu. Fanya biashara uwezavyo, kusanya pesa, lakini angalia trouble unaopata, challenge unazopata. Una kipato lakini una watoto wanakuchanganya, we mwenyewe unajichanganya, dunia inakuchanganya, kisa nuru. Bado hujaona nuru. No, 30 umeshuka sana. Yaani nenda kabisa. Kuna mtu anaweza kaishi tangia azaliwe hadi amekufa hajaishi day one, bado yuko katika existentiality, bado ana exist, yuko kama vile alivyokuwa kabla hajazaliwa, kwa tafsiri ya universe.
kufa.
Mm. Mm.
Ndio maana Bwana Yesu alipokuja hakuwa anasema Bwana unipe maisha marefu, alikuwa anajua niko hapa kwa muda kutekeleza, niko hapa kuwa mfano wa kuigwa.
Mm. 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 Mm.
Yaani moja kwa moja alikaa hapa miaka 30 kaanza huduma, 33 kamaliza kaondoka.
Kamaliza.
Lakini sisi hadi umezeeka na we mwenyewe ukikaa peke yako chooni unashika bonge la Biblia, bonge la Qur'ani, lakini ukikaa chooni unapiga hesabu, kweli mimi kiama naweza nikaenda?
Hamna uhakika.
Hamna uhakika.
Ndugu zangu, nuru nani mtaijua, mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
Kweli.
Ndio siku ya nuru hiyo. Yesu alisema nilikuja ili wasioona waone. Manake mwanga. Leo tunapotoshana, tunagongeshana pale pale tu kwenye vurugu. Ndio maana utakuta kusali kwa vurugu, kuimba kwa vurugu, kucheza kwa vurugu, kuhubiri kwa vurugu. Utupu na ukiwa unatutawala.
Du.
Are you getting that?
Du.
Now, ndugu mtazamaji, kiburi, turudi hapo. Tuna mambo mengi ya kuongea, Bwana tujalie. Kiburi, by the way, Chomoza, tutafute platform pia ya kuwa tunatiririka, tunafunguka limitlessly.
Si
Yaani tunaona na muda lakini tayari Bwana apewe sifa.
tayari nani ile the missing element.
The missing element.
The miselement.
Thank you. Ndio point hiyo.
Yes.
Tuwe na sehemu ambako tunafunguka.
Nzuri.
Hapa muda
One hour
Huu mwezi wa
hautoshi.
hautoshi.
ngapi huu?
Mwezi huu wa 7.
Mwezi wa 8, wa 9 tunaanza.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndugu mtazamaji,
Kiburi.
kiburi kinasababishwa na nini? Kwanza, kiburi ni picture inayoanza kwa utoto kulingana na picha mtu anaoona na mifano anaowekewa. Mtoto anayedekezwa anaandaliwa kuwa kiburi. Ukimdekeza mtu, mwanadamu aliumbwa ili awake gizani. Sisi sote ni mwanga tu. Wachawi wanaitwa hivyo kwa sababu wanatumia mwanga vibaya, kwa sababu nafsi ni mwanga wenye rangi tofauti, uwezo wa kuadapt na rangi. Ndio kama kameleon, kama kinyonga, ndio nafsi. Nafsi ina adapt na light. Are we together?
Yes.
Nafsi ni mwanga, ndio maana inaitwa anima. Ni breath, life, light, kama ilivyokuwa Yohana 1. Uzima ni nuru. Kwa hiyo mwanga tulikuja kuangaza katika ulimwengu huu wa giza, ndio sole purpose. Kama unavyoona nyota angani na kadhalika, tuko hapa kuangaza. Kwa hiyo mwanadamu yeyote ambaye ni sura na mfano wa Mungu, ukimpunguzia makali ya ku break through, umemharibu. Mwanga hautishiki na giza. Tishio kwa giza ni mwanga, ni nuru. Kwa hiyo mtoto anayedekezwa ni yule ambaye anapunguziwa uwezo wa kupenya, na ndio wanaokuja kutuharibia dunia baadaye. Aliyepunguziwa uwezo wa kupenya atahonga
Ili apenye.
Ili apenye.
ili apenye, atatoa rushwa ili apenye, ataua ili apenye.
Ili apenye. Ili apenye.
Tuko sambamba hapo?
Yes, doctor.
Atachokonoa chokonoa, atagongesha watu vichwa ili yeye apenye. Watu ambao ni bully, wanaonyanyasa wengine darasani, wamelelewa vibaya, aidha kwa mfano au kwa matendo. Kwa mfano ni matendo ya wazazi mbele yake. Wale wanao watoto katili shuleni wanaotaka kuwatawala wenzao, ni ukifuatilia baba yake na mama yake, wao kule ni vita kila leo. Wakigombana wanagombana mbele yao, wanatukanana, baba namchapa, nampiga mama, na wewe unayempiga mke wako hauoni ring ya kwenda kujisajili upigane box ama kupigana mieleka. Unampiga mke, watoto wanaona. Na nini wakina mama ambao mnapiga waume zenu, inakuwa vice versa. Kuna waume wengine walevi, misuli yake kwa heri, mwanamke anaweza kumtia chini kabisa. Na yeye wakina mama wanaopiga watoto, umpige nini wawili tu, lakini watoto wanaona, unaharibu jamii. Hawezi tikia ndani. Kwa hiyo watoto wanaoshuhudia ukatili kama ilivyo leo, michezo, unamnunulia mtoto game, unampa Tablet achezee, wewe haupo. Anakaa anacheza, wanampa sniper game. Yeye kazi yake ni kushuti, kuua, anaua, anaona ndio game ya kuua.
Kuua.
Mtoto akifeli, mzazi unasikitika vibaya mno mbele yake, unasikitika, mtoto amefeli, huyu mwanangu sijui itakuwaje. Ndugu mtazamaji, mtoto akifeli muonyeshe ni sawa kufeli. Mimi ninayeongea mbele yenu hivi unaweza kusema dokta, kweli sio chuo, ni kufeli yani kufeli kwingi, kufeli kwingi.
Kwingi.
Mimi niko by product ya failures. Sasa unaona mtoto asifeli, mwanangu ni wa kwanza shule, ni A plus, A na kadhalika. Mimi nilikuwa A plus, A plus shule, lakini kimaisha nilikuwa failure, bonge la F, bora kuitafutia hata G kama ingewezekana. That's a fact. Kwa shule kichwa kilikuwa intact, lakini kimaisha failures nyingi, and I learned from it. Ndio maana mimi na majivuno, lakini kiburi ukipati kwangu, kuona kwamba mtu mwingine hana hadhi, uweze ukaisoma kwangu. Labda siku tutakutana mtaani utajua bila kufahamiana. Najua thamani na hadhi yangu. Kwa hiyo ninavyo behave na majivuno kwa sababu ya Kristo anayejitukuza ndani mwangu na Mungu Baba mwenyewe. Lakini kujikweza kwamba namzidi Sasali, Jimmy hajui chochote, yuko chini na kadhalika, that's not my type, kwa sababu nimefeli vya kutosha. Lakini siri ya kutumia hapo, huyu refa yake akianza kufanya fanya vile, anaanza kuangalia. Kwa hiyo unaangalia pia hapa eh? So
Dr.
yani natamani kukufundisha ndugu mtazamaji, yani natamani kukujenga.
Bwana.
Bwana tujalie.
Mm.
So si ingredient hii umeona sasa kwamba tunapata hiyo kwa matendo au kwa picha, na yale yote ni kwa ushuhuda, kwa kushuhudia ndio tunapata hayo mambo, tabia hiyo.
Kwa picha.
Ndio mtoto mtu anakuwa labda anakuwa anapinga, ukimshauri umemkosea, ukimrekebisha unamkosea. Hapo nasisitiza, mtoto akifeli umuencourage kwamba ni sawa kabisa, kwani aliyefeli anawazidi wale ambao hawajafeli, wale ambao wanakuja kumkuta hapo, anakuwa mkongwe sasa. Sisi wazazi ambao una mwanangu inabidi afaulu, unampeleka tuition afanye ili afanye vizuri, unazoofisha ubongo wake. Mtoto wangu ni mdhaifu sana kwa math. Na sasa watu wote watakuwa mathematicians maishani. Kuna mtu mwingine lugha zero, lakini hesabu ni mkali.
Bla.
Lakini utakuta kwenye hesabu yuko balaa, lakini kwa lugha zero. Sasa ajue lugha, ajue hesabu, ajue kila kitu, ndugu, inakuwaje? Tulisema last week, mtu kama mimi unifanye niwe MC badala ya Sasali, unaharibu sherehe. Watu wataanza kuangalia nimevaaje, hii kitenge kimepasuliwa, ngoja nifunike mapaja. Yaani watu watapoteza raha ya kujiachia, kila mmoja na kazi yake.
That's true.
Ndugu mtazamaji, kufeli katika maisha ni sehemu nyeti ya kuanza kujenga ile hali ya unyenyekevu.
Mm.
Pia ukifeli hapo kujikita kuelewa, ndipo hapo kiburi inapojengeka. Ndio maana utakuta, maanake tunapata picha tayari hapo kwamba ni katika taswira.
Mm.
Unatafsirije unayo matendo na maono uliyoyashuhudia katika maisha yako hadi pale ulipo. Mwenye kiburi ni yule ambaye ameshuhudia mengi Kimatendo, kwa taswira, lakini hajajifunza chochote na hajakubali chochote kwa yote yaliyojiri maishani mwake.
Chochote.
Hadi kwenye masinani sehemu za dini tunawatengeneza wenye kiburi wengi tu, ndio maana uasi hautaisha. Unaanza vizuri, mwisho anaasi, anakwenda kuanzisha duka lake. Why? Unaambia mtu shida zako zinaisha leo, shida zako, yani kataa hizo shida, kataa. Ndugu, ukatae shida, utaivaje ili ulike? Unataka kuliwa bichi. Shida zako ni shahada ya shangwe, unapikwa, ni moto. Kwa sababu tunadai tunataka mwanga, unapewa mishumaa, unalala usingizi, nyumba inaungua. Ndio maisha yanaishia hapo. Huna hata historia. Ulifikiri unaangazwa, kumbe unapewa mshumaa. Kwa kadri unavyowaka unazidi kuisha. Mwenye kiburi yuko skeptical, yuko radical. Mfumo wa dini zetu zimejengeka kwa kiburi. Dini ya kwangu ndio naongea kweli, ukweli uko hapo. Ni kiburi, ni radical. God is not like that. Mungu ni freedom. Sheria za dunia, sheria zote zimetungwa kwa kiburi. Usiposhika hii utashikiliwa hapa. Zimejengwa kwa namna hiyo, hakuna neema ndani. Lakini kwa Mungu aliyetuumba kuna neema, kuna provision ya neema. Kwani kuna watu wengi wanaokosea sio kwa kudhamiria. Mungu anayesoma nafsi anaelewa huyu hajakosea kwa kudhamiria, ni kosa haswa, anamsamehe. Kama ilivyokuwa huyu mwanamke aliyefumaniwa, kisheria ilitakiwa pigwe mawe. Wenye kiburi wote ni wale ambao hawawezi kuamini kingine cha ziada. Maana yake unasoma moja kwa moja, mwenye kiburi ana space, ana room kupokea new data, taarifa mpya hawezi kupokea. Anataka viflow vile vile vilivyokaa katika system ya mitazamo yake. Kwa hiyo mwenye kiburi ni yule ambaye ajifunzi. Anaweza kafundishwa lakini ajifunzi. Tuko sambamba hapo? Alikwenda shule, amefundishwa, amekalili taaluma yake, lakini kiburi sio sehemu ya taaluma. Uwe na vyeti au la. Kuna watu wana kiburi wakati hana chochote. Kiburi akiendani na vyeti, kwamba amesoma sana ndio amekuwa na kiburi. Kwanza kwa taarifa yako, ukisoma zaidi ndio unazidi kuwa mnyenyekevu. Labda umesoma kidogo na viraka viraka ndio unaweza ukawa na kiburi, umekariri kariri.
Au umekariri.
Lakini kama umesoma haswa na umehariri, utakuwa kama sisi tu, simple servant. Uweze ukakaa na watu kama tulivyokaa hivi, alafu unawaza ulisoma kiasi gani. Maanake wewe ni mtu wa aina gani? Ina maana shule imekuharibu, umefeli. Maanake ni tabia. Kujifunza, Brother Jimmy, Brother Sasali, mwanangu Evans, ndugu mtazamaji, ukitaka ku overcome kiburi, acha kupingana na mapito yako.
Rudia hapo.
Ukitaka kushinda kiburi, acha kupingana na mapito yako. Uwe neutral kwa mapito yako. Kubali kwamba mambo yote yaliyojiri maishani mwako yalikuhusu. Kama ndoa ilifeli, mwanamke alikudampu, mwanaume alikudampu, watu walikusaliti, walikulaghai, walikutapeli, walikudharau, uliteseka sana maishani, hata sasa hivi unakuwa tajiri, ama sasa hivi umepata kipato kidogo, au uko katikati katikati. Mapito yote uliyoyapitia tunaoita mema na mabaya, uyaweke kwa pamoja. Ndugu mtazamaji, jifunze kati ya yale, kwa sababu hujafa. Kisichokuua kinakufanya uwe na nguvu zaidi. Ina maana watu wenye kiburi ni wale ambao hawajajifunza kwa mapito yao, lakini hawataki mapito yao.
Atageuka kuwa mapigo kwao.
Ndio inakuwa mapito. Thank you. Hataki mapito yake, ana chuki na mapito yake.
Fuatilia mwanamke ambaye alikuwa katika ndoa, ndoa ikaharibika. Mwanaume inasemekana mwanaume alinitesa, mwanaume alininyanyasa. Inakuwaga hivyo tu kwa sababu mnajua mwanamke ana rangi nyeupe kwa nature ya psyche yake. Unajua hiyo? Neno humility ni neno la kike. Mwanamke anasomeka kama mtakatifu, lakini kwa ndani ni balaa. Wanawake wengine ni balaa, wanaonitazama, makina mama mnatazama, mnajua kabisa ni balaa.
Mabalaa.
Yaani unajulikana mwanamke anaweza kama mtaratibu mtakatifu. Mwanamke anasomeka mtakatifu haraka. Yaani mwanamke akikusakizia kesi inakubalika haraka kwa sababu ya rangi nyeupe. Ndugu, tusome ni nje nyuma ya pazia pia. Mwanaume akisakiziwa na mwanamke faster tu, mwanaume amsakizie mwanamke, mimi sikuwepo, sikujua. Akipunguza tu sauti yake ile, anawaka rangi nyeupe. Mnyenyekevu. Ndio maana Mungu alitaka mwanamke awe mnyenyekevu kwa sababu ndiye takatifu. Baba mlevi, mama anywi, nyumba na heshima. Mama mlevi, nyumba hakuna. Mama msherati, nyumba hakuna. Baba msherati, nyumba inaweza kawepo. Kina mama sasa hivi ndio kuwapata ni kazi, kwa sababu sasa hivi haieleweki. Kuna vita inavyoenda mtaani kule, wanataka mwanaume na mwanamke tuwe sawa, wakati tumeumba tofauti. Anayemzidi mwingine hayupo, mwingine anazaa, mwingine anazalisha. Equilibrium ni wakati kila mmoja anakaa katika haki yake, sio kwamba wote tuko sawa. Hapana, tusidanganyane ndugu zangu. Dunia kweli ina prevail, nature ina prevail. Generation yetu ni generation ya teknolojia kali, ubongo too low, akili imeshuka sana. Kujifunza kwa mapito yako, kuyakubali kwamba na mimi nilikosea. Huyo mwanaume alininyanyasa kwa sababu nilimwambia yes. Huyo mwanamke alinitesa kwa sababu nilimkubali. Lakini nimejifunza nini kati ya hapa? La sivyo utakuwa tayari kujihami na kujikinga. Majeraha hayatapona. Wenye kiburi wana majeraha. Ukimgusa tu kidogo, kidonda kibichi bado ndani. Usipojifunza kwa mapito ya maisha yako, yatakutawala kwa taswira zake, na energy ile tuko na kudrive, unakuwa resistant, sio kwa mabaya, lakini kwa chochote kile kinacholenga kuingia katika ulimwengu wako. Ndicho tunachoita kiburi. Kwa hiyo unataka ujiinue wewe, kwa sababu unabaki katika kichwa kwamba watu wamenishusha. Kumbe ndugu zangu, kuinuka kwa kweli ni pressure inayotengeneza ascension. Yaani Mungu mwenyewe kama ilivyokuwa siku ya Yesu alivyonyakuliwa na kama kiama kitakavyokuwa, sio nguvu yako, lakini wepesi wako. Tutatoa mfano ili tufunge hapa, wiki ijayo tuendelee.
Leo umenikamata.
Bwana apewe sifa. Shika mkono.
Kiburi kimeisha.
Kaliubalala, huyu ndo ananiharibiaga. Mimi nimeconcentrate, nasikiliza, anakuja kuleta utani.
Leo ni focus, leo ni balaa.
Ah, leo nimepigwa na ganzi.
Leo ni balaa.
Leo
Bwana apewe sifa. Bwana yu hapa.
Amen. Mtoto umeisha.
Yaani balaa. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa amepata maono, anaona karatasi zote zinapaa, zinaruka. Wepesi tu. Kwa sababu unajua neno light ni wepesi pia.
Yeah.
Yaani ukisema it's light maana yake nyepesi, sio nzito.
So light.
Nuru sio nzito. Sasa karatasi zote zinaruka, zinapeperuka tu wepesi. Kimoja kimekaa kipeperuka, anasema mbona sasa kile nacho ni karatasi? Kuja kusogea karibu, akaona kuna kajiwe juu
Lakini karatasi.
karatasi, akiwezi kuinuka kwa sababu kuna kajiwe. Katoa kale kajiwe, karatasi hicho. Ndugu zangu, mapito tunaopitia maishani, umepitia mapito magumu mno. Uliachika, ulizarauliwa, wanaume sijui wa sita au watano kama yule mwanamke Msamaria, lakini bado Yesu alimwambia hata uliye naye sio mume wako.
Maanake mume wake angekuja position nyingine tena ya ziada. Maanake unaweza ukaishi na wanaume wengi, wanawake wengi wa kwako bado, lakini uliye naye yule usimweke kama wale wengine waliokutesa tayari. Uanze kumhesabu kwamba huyu hata nikosea. Uwe tayari kukosewa naye kama wale wengine, ukufa, ukufariki. Kama atanizarau, atanisaliti kama wale, I'm ready for it. Ujikite pale, ujitolee ndugu, maisha ni furaha. Tunaishi siku moja tu. Wewe unabaki na kumbukumbu, huyu naye atanikuja kunitendea kama yule.
Kijiwe.
Kijiwe, no, thank you.
Ah! Now I understand.
Atakuja kijiwe, unajifunga usifunguke.
Kijiwe.
Unaona, niwe makini naye.
Isije katokea yale yale.
Wasije katokea yale yale.
Sasa hali hiyo accumulation yake ndio inatengeneza wewe unakuwa radical, unakuwa resistant. Yaani mambo yote yanayojiri kwako unayagomea, kumbe ulikuwa unagomea moja tu. Life ni risk. Kuishi hapa ni risky. No guts, no glory. Uwe tayari kuteseka, uwe tayari kukosewa tena. Ndio maana kusamehe maana yake naachia na nakubali ulionitendea, lakini niko tayari wewe unitendee.
Na niko tayari ulikosewe tena tena.
Thank you. Tumefika mwisho kwa leo.
Ah!
We love you dearly.
Kwani nikikupiga dakika 10 nimekosea? Ah, we maliza dokta.
Nitashukuru sana.
We. Yaani leo nimeshindwa kuongea muda wote na kuangalia tu hivi.
Nifunge sasa hivi.
Funga ukurasa. Funga ukurasa hapana.
Bwana apewe sifa. Ndugu mtazamaji, life goes on. Ya jana yaliyopita si ndwele.
Ndio.
Ujifunze kwa yale, na ili useme sio ndwele, maana yake jifunze. Nimejifunza yapi? Mabaya mema ni mti huo huo mmoja. Be ready for it. Funguka, unajibana. All right. Bwana Mungu akubariki. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu, amani yako idumu, upendo na mshikamano uliothabiti. Bariki viongozi wetu wawe na hekima, viongozi wa siasa, serikali, imani na ngazi zote. Bwana bariki East Africa Community, Afrika nzima na ulimwengu wote. Bwana Mungu aibariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wake. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Sam Evans, nawashukuru sana na wewe mwenyewe. Tuwashukuru sana wazazi wetu kuwa wakali. Mtoto leo mdekeza ana generate kiburi. Ana uwezo wa kutengeneza nini dokta? Kiburi. Sisi hatukudekezwa, tulipigwa. Hata saizi najua mzee Tembo ananiangalia. Asante. Nashukuru. Tutarejea hapa punde.
Mimi zao nilipelekaga nyama.
Wewe?
Nilimpelekea nyama kilo 5 mzee Sasali na mke wake. Kipindi kile sikuwa nawaelewa kabisa. Yaani nilipoanza kuwa na familia sasa ndio nikasema nina kila sababu ya kutoa sadaka ya shukrani. Sasa kwa nini nipeleka nyama sikupeleka matembele? Ilikuwa ni ufunuo wangu kwao. Nipeleka kitu ambacho mzee huwa anapenda pia. Kama mzee nimeleta nyama hapa. Hii haina sababu yote. Sio kwamba mna njaa au nini. Ila nashukuru kwa viboko, mateke na malezi ambayo pamoja na misukosuko yote ya maisha niliyowaletea hamkunitupa.
Jesus.
Nakumbuka nikiwa nimehama shule 5. Naingia shule yangu ya mwisho, mzee Sali siku akaniambia hivi, kwenye maisha hayo unavyohama hivi shule unatamani kuwa nani? Nikamwambia mimi kabisa natamani kuwa daktari bingwa magonjwa ya wanawake. Babangu alicheka sana. Akamwambia mwanangu, hakunaga daktari kama wewe. Kuna kazi nyingine utaifanya, lakini sio daktari. Pamoja na shughuli zako zote hizi, umefungwa, umekamatwa, umewekwa polisi, wewe bado ni mwanangu tena first born. Chagua shule.
Samahani brother, niweke hapo sawa, tusiondoke nayo. Kipigo thabiti sio fimbo. Kipigo thabiti ni taswira. Mtoto anadeka hataki kula, umwache, usimbembeleze kula. Mtoto amekujibu vibaya, umzabue kofi pale pale alipojibu vibaya.
Mkumbuke utoto ni masiara. Akikupiga kofi anafikiri ni masiara. Akikupiga kofi umchenjie moja kwa moja, mpige, mwambie iwe mara ya mwisho. Hata akiwa mdogo, hatafikisha hata mwaka hajafikisha, anakuzabua kofi na mpiga ya kiutu uzima, anamwambia iwe mara ya kwanza na ya mwisho. Ana umbo dogo, lakini kiumbe cha kale.
Yeah.
Lakini usikimbilie fimbo tu, unaweza ukamkatili pia, umkosoe kwa namna hiyo.
Mm. Mm.
Ukifikia fimbo, ina maana mtoto asikii.
Mm.
Kwa nini asikii? Kwa sababu wewe sio mfano thabiti. Kwa hiyo akikosea correct pale pale. Kama akikosea spontaneously, unaweza ukamzabua kofi papo hapo. Lakini kama kosa lake limesha kuwa consumed, umnyooshe kwa kauli, kwa maneno, ama umwadhibu kwa kutokufanya kwa ajili yake.
Mm.
Hataki kula, umwache.
Mm. Mm.
Mwanangu kula, mwanangu kula, umwache.
Mm.
Unampatia ufagio, fagia.
Yeah.
Badala ya kufanya hivyo, mfundishe discipline ya huduma.
Mm.
Piga deki. Mtoto wako na miaka 3 ajifunze kupiga deki.
Mm.
Ajifunze mtoto wako anavyokuwa, ajifunze kujiogesha mwenyewe, kusafisha choo chake akiwa bado mdogo.
Mm. Mm.
Ndio discipline. Utapata kazi kubwa sana.
Uko baadaye.
Ni viboko hivyo, kumpigisha deki, kufagia uwanja, toka nje fagia nje, ndio viboko hivyo.
Mm.
Lakini akikosea spontaneously, unavyojisikia wakati ule, fanya. Kama ni kumzabua, papo hapo zabua na mkemee. Lakini isiwe tabia, isiwe mazoea.
Mm.
Akishaona kwamba ni tabia, atazoea hiyo hali, umemfanya pia kiburi.
Tuweke nukta. Tutaingia part 2 ya somo sasa hivi.
No. I see.
Tutaianza wiki ijayo leo.
I see. Naomba twende tukamtazame Nabii Oliver afu tutarudi hapa. Da!